Ni kwa hiari, ni kwa moyo wako wote unakubali kutoa binti yako kwa ndugu yetu Meshack ili awe mke wake wa ndoa halali?
Ndio, kwa moyo wangu wote.
Bwana akubariki. Ndugu, naomba msimame. Mzee kakubali kuchukua madaraka, mamlaka alikuwa nayo juu ya binti yake, kumkabidhi ndugu Houston kihalali. Bwana awabariki sana. Asante mzee, tunashukuru. Wapendwa, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya kanisa hili kuunganisha ndugu yetu Meshack na dada yetu huyu Ruth katika ndoa takatifu ambayo imeamriwa na Mtakatifu Paulo kwamba na iheshimiwe na watu wote. Watu hawa wawili hapa wamekuja kuunganishwa katika ndoa takatifu. Ikiwa hapa ndani kuna mtu yeyote ambaye anajua jambo linaweza likafanya tusifungishe ndoa hii, naomba mwinamishe vichwa. Unaona kwamba hatupaswi kuunganisha vijana hawa katika ndoa takatifu. Naomba ainue mkono wake juu. Kama unajua ya kwamba dada Ruth alikuwa kashachumbiwa au ndugu yetu Meshack alichumbia binti mahali fulani, na kuomba uinue mkono wako juu. Mwinue vichwa vyenu. Na hakuna mtu hata mmoja aliyeinua mikono yake. Na kuomba unyamaze kimya milele.
Amen.
Nitawataka na kuwauliza ni wawili, kwa hakika mtajibu siku ya hukumu, wakati siri za mioyo ya watu zitakapofunuliwa, kwamba ikiwa mmoja wenu anajua kizuizi chochote ambacho kingezuia kuunganishwa kisheria ndoa hii na akili sasa. Kwa hakika ndoa yoyote ambayo imeunganishwa kinyume na vile neno la Mungu linavyoruhusu, ndoa yao sio halali. Ndugu yangu Meshack, unajua kitu chochote kinaweza kufanya kwamba tusifungishe ndoa yetu?
Hapana.
Bwana akubariki. Na dada yangu Ruth, unajua kitu chochote ambacho kinaweza kikafanya tusifungishe ndoa yenu?
Hapana.
Lakini mkiamini kwa kweli kwamba mmefikiria wajibu huu mkuu ambao mnaungama hivi karibuni, mnauingia hivi karibuni, kwamba kwa hiyo mmejiandaa kuingia kwa msingi huo huo, kwa heshima, hekima, unyenyekevu na kwa kumcha Mungu, na watakieni agano la ndoa. Naomba pete mlionayo muiweke hapo katika Biblia. Unamkubali dada Ruth huyu kama mkeo halali wa ndoa?
Ndiyo, namkubali.
Amen. Unamkubali kuishi naye katika hali hii takatifu ya ndoa?
Ndiyo, namkubali.
Je, unaahidi kumpenda, Kumheshimu. Maneno haya ni mazito, ni mazito sana. Kumpenda, kumheshimu na kumtunza katika magonjwa na afya, utajiri na umaskini, na kuachana na wengine wote na kuambatana naye mradi tu mnaishi wote wawili.
Ndiyo, naahidi.
Jamani, vigelegele jamani. Unakubali ndugu Meshack kama mmeo halali wa ndoa kuishi naye katika hali hii ya ndoa takatifu?
Ndiyo, nakubali.
Bwana akubariki. Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumthamini katika magonjwa na afya, utajiri na umaskini, na kuachana na wengine wote na kuambatana naye mradi tu mnaishi ni wawili.
Ndiyo, naahidi.
Sasa ndugu yangu Meshack, naomba uchukue pete. Naona pete hapa kubwa na ndogo, wewe ndio unajua. Hii pete utamuvika mke wako, utamtamkia maneno mazuri na ni muhuri. Naona dadangu hapa anapiga magoti. Haya magoti yaendelee hadi nyumbani. Akifoka uinamishe kichwa chako, sio kumwangalia usoni.
Mpenzi dada Ruth Ezekiel Umbe, nakuvisha pete hii kwa uthibitisho wa kwamba utakuwa mke wangu, mama wa watoto wangu. Nitatimiza ahadi zote nilizokuahidi kwamba nitakutunza, nitahakikisha nafanya kazi mpaka mikono chubuke kwa ajili ya kukutimizia mahitaji yako. Naomba Bwana Yesu anisaidie.
Amen. Maneno mazuri sana. Haya.
Mpenzi ndugu Meshack Yusto, nakuvisha pete hii kama agano la upendo wangu kwako, kuwa nimekubali kuolewa nawe. Naahidi nitakuwa mama nyumbani, nitatunza usafi wa nguo zako, nitakupenda, nitakuwa mwaminifu kwako katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, muumba mkuu wa vitu vyote, mwanzilishi wa uzima wa milele na mtoaji wa vipawa vyote vyema, wakati uliona kwamba ilikuwa sahihi kumpa mtu zawadi, ukampa mwanamke. Imeandikwa, yeye apataye mke apata kitu chema. Na wakati tuko hapa alasiri hii, asubuhi hii, Baba, ya miaka elfu kadhaa, mawazo yetu yanarudi kwenye wakati ambapo sherehe ya kwanza ambayo iliwahi kusherekewa iliongozwa na wewe Baba yetu kwenye bustani ya Edeni, wakati ulipowaoza baba yetu na mama yetu Adamu na Hawa, na hadi leo mwanamume anajichagulia mke. Baba, tunaomba kwamba ubariki kijana huyu na mwanamke huyu kijana ambayo wamepata upendo mioyoni mwao mmoja kwa mwingine, na katika kizazi hiki kisichojali ambacho tunaishi leo, talaka nyingi, nyumba zilizovundika, kwamba isiwe hivyo kwa wenzi hawa. Hebu wakumbuke viapo vyao, madamu wapo hai, kusiwepo na nguvu itakayowatenganisha. Ninakuomba Baba, kama vile ulivyowabariki Isaka na Rebeka na uliwafanya wafurahi sana katika maisha yao na wakazaa matunda, tunaomba kwamba utafanya hivyo hivyo kwa vijana hawa. Baba, Wewe uliyemuunganisha ndugu yangu Meshack na dada Ruth, kwa mamlaka ulionipa huduma huu wa kusimama mbele ya bibi harusi wako. Baba, kama kulikuwa kitu chochote kibaya ndani ya mwili wa ndugu yangu au ndani ya mwili wa dada, na kilaani na nakiamuru kitoke katika jina la Yesu Kristo, wapate kuzaa watoto wa kiume na wa kike. Baba, kwa neno lako na waruhusu waende wakaishi kama mume na mke katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuunganisha hivi, ni katika jina lako tunaomba na tunasema amina. Bwana wabariki. Sasa usiwe na haraka, ni sherehe. Taratibu tunataka kuona.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila
Oh, yangu tu.
roho ya zawadi, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu.
Dada yangu Ruth, ni siku yako, kwa na furaha. Inua kichwa. Hebu angalia kwanza kule, watu waone kwanza. Ndio huyu alijificha kwenye shela jamani.
Amen.
Sasa mimara isha waruhusu mkaishi kama mume na mke. Busu la kwanza linaanzia hapa mimbarani jamani.
Ndio.
Hebu ndugu
Ndio. Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, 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 atawale,
Jamani, nyote mnashuhudia dada Ruth akiwa anafunga shela kwenye bega la ndugu Meshack.
mwachie Yesu.
Anamaanisha kwamba mahitaji yangu yote yatakuwa kwa ndugu. Mpendwa, na wewe umeahidi hapa kwamba utafanya kazi hadi mikono yako ikandike.
Amen.
Mungu akusaidie katika kizazi hiki tunaishi, ili uone namna kuheshimu ahadi zako kwa dada.
Baba yangu wa thamani, Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unayetupenda sana na kutujali sana, Baba yangu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambao Baba tumeiwazia na kuingoja. Tunakushukuru ya kwamba inamaanisha mengi sana kwetu, Baba yangu wa thamani, kwamba na ile sherehe ya kwetu moja ya siku hizi itafikia, Baba wa mbinguni, wakati tukaelekea kwenye karamu. Asante Baba yangu wa thamani kwa ajili ya maskani kama hizi, makanisa kama haya ambao kweli bado inahubiriwa, mahali ambapo neno la kweli bado linatekelezwa na linatimizwa kwenye maisha haya wakati palipoharibika sana. Nakushukuru kwa ajili ya wachungaji wetu.
Asante kwa ajili ya mzee wetu Chite na mzee wetu Chidae ambao Baba wa mbinguni, Mungu wa pekee katika mioyo yao, na Baba wa mbinguni kicho na upendo wa kukupenda wewe Baba wa mbinguni, wangali wanasimama na neno lako. Asante Mungu wa pekee kwa ibada iliyopita. Tumeanza kula tangu asubuhi mpaka muda huu, sisi tunakushukuru Baba yangu. Asante Mungu wa pekee kwa kutuongoza muda huu wote mpaka kufikia wakati huu. Watie nguvu wachungaji wetu, safari ngali ipo mpaka utakaporudi. Watie nguvu, washikilie wakati wote. Bariki kanisa lao, kusanyiko hili libariki sana sana sana, lipiga na nguvu za Mungu kila wakati. Baba wa mbinguni, mahali ambapo tunajisikia tuko kimbinguni. Asante, naamini utafanya hivyo kwa kuwa tumeomba katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, mzee wetu Chidae na mzee wetu Chite wameongezewa mshirika. Asante Baba wa mbinguni, na kuomba basi mpenzi wangu, huyu mzee ana ndoa nyingi kwenye kanisa hili na hii imeongezeka, ni jukumu limeongezeka kwa wazee wetu hawa. Naomba uzidi kuwatia nguvu. Mimi najua wakati napoongezeka na nguvu naongeza kwao pia kwa ajili ya kulea kanisa hili. Asante, naamini utafanya hivyo kipenzi, kwa kuwa tumeomba kwa imani. Pia wabariki wapenzi wetu hawa waliounganishwa leo, ambao Baba umenena vema, alichounganisha Mungu mwanadamu asikiguse. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Meshaki na Ruti. Na kuomba Mungu wa pekee, kwanza wakawe baraka mmoja kwa mwingine, wakawe baraka kanisani, wakawe baraka kwa familia na jamii, wakawe baraka kwa majirani. Embu wakawe nuru Biblia inayotembea kwenye maisha yao yote. Na embu Mungu wa pekee waiwakilishe ile harusi, harusi iliyo ya kweli, iliyo kamili ya kwako na bibi harusi wako. Naomba ikawe hivyo mpenzi wangu. Bariki Baba wa mbinguni kusanyiko liliokuwepo mahali hapa. Tumesikia neno lako. Huenda kuna mahali pamevuruga vurugika kwenye ndoa za watu. Naomba ikawe sawa sasa, kwa kuwa wewe umenena Baba yangu wa thamani, nasi tumesikia. Naomba Mungu wa pekee baada hii itutendee jambo, sio kwao tu na kwetu pia. Jalia hivyo mpenzi wangu, na wale wanaokuja kuingilia jambo hili, hebu wasikilize maneno hayo, na hiyo sauti ya Mungu ikanene kwenye mioyo yao, waendee ilivyo sawasawa, kwa kuwa Baba tuko kwenye wakati uliochanganyikiwa, lakini katika wakati uliochanganyikiwa Roho Mtakatifu angali yupo katika kuongoza katika kila hatua kwa yeyote yule atakayeamini na kusikia sauti ya Mungu katika saa hii. Asante Baba, bariki watoto wako wote, bariki kila mtu mahali hapa. Hebu Mungu wa pekee furaha yao ikazidi, mmoja kwa mwingine akampe mwenzake furaha. Tunaomba hayo machache Baba yangu wa thamani, tukiomba utatubariki na yale yote ambayo hatujatamka. Bariki Baba yangu, bariki ibada hii yote, bariki wapenzi wetu wa muziki, bariki waimbisha nyimbo, bariki mashemasi wetu, bariki kila mshirika na kila mtu, bariki wachungaji wetu, wahudumu wetu, bariki wazazi wetu. Asante kwa wazazi wetu waliotuletea wapenzi hawa duniani. Tunakushukuru kwa hayo tuliyoomba kidogo, Baba yangu wa thamani, tukiamini umesha kutukirimia, ni katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo tukiomba, amen.
Mungu yu mwema, oh, haleluya, Mungu yu mwema. Oh, Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, ndugu Meshaki, Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema, wadarutu Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu Na Yesu, tembea na Yesu. Kuna watu wamenuna humu ndani. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen.
Haleluya. Tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen.
Makofi na Yesu.
Amen. Haleluya.
Oh, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Ndugu Meshaki, na dada Meshaki, tembea na Yesu.
Amen. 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 Haleluya.
Ndugu Meshaki, na dada Ruthi, tembea na Yesu.
Amen. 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 Haleluya.
Nyumbani kwenu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen. Haleluya.
Maishani mwenu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen. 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 Haleluya.
Oh, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen. Amen. Amen.